Yes, here we go once upon mda wangu, bila shaka ubuheri wa afya, swiha tele. Pole sana kama utakuwa na maradhi, Mungu aweze kukufanyia wepesi ili tuweze kwenda sawa bin sawia. Karibu sana, hii leo ni tutorial namba 15 ya mafunzo haya ya Adobe Photoshop, ambapo hii leo tutakwenda kuzungumzia vitu vinne ama tools nne hizo ambazo unaweza kuziona. Nilichoahidi ni kuwa hakuna tools ambayo tutaiacha, kwani tools zote hizi zitakusaidia wewe katika masuala mazima ya designing. Tutakwenda kuzungumzia brush tool, pencil tool, color replacement tool, lakini pia tutakwenda kuzungumza masuala mazima ya mix brush. Wewe niazime muda wako tu, then baadaye nitakurejeshea na elimu kubwa sana utakuwa umeondoka nayo. Sasa tukizungumza kuhusiana na brush, tunazungumza kuhusiana na kitu ambacho kinafanya masuala ya kufuta kitu fulani, aidha kufuta au kupaka rangi. Sometime ukiwa una idea pia au hata ile knowledge ya kupaka rangi katika ukuta, basi ndio brush kazi ambayo inafanya. Kazi ya brush ni kufuta au kupaka. Muda mwingine inapaka kwa ajili ya lengo la kupendezesha, au muda mwingine inafuta kitu fulani ambacho kipo ili kisiweze kuonekana, au muda mwingine pia inapakwa kwa lengo tu la kuchafua au kuchora kuwa eneo hili limefungwa, kama vile kuchora X katika ukuta vile. Kwa hiyo yote ni brush, ndio kazi ambayo inafanya. Sasa brush ziko wapi na zinafanyaje kazi? Brush ziko hapa rafiki yangu, utakuja hapa pembeni, uta right click tu hapa, zitapopo hizi brush. Kuna brush tool ambayo hii ni standard brush, lakini pia kuna pencil tool, alafu kuna color replacement tool, lakini pia ipo mixer brush, sawa. Hizi zote zinawakilishwa na herufi B. Ili kufanya alternation, mfano ukiwa uko hapa katika move tool, una uwezo wa kuclick herufi B, basi itasogea pale katika brush. Ukiclick tu herufi B katika keyboard inakuleta katika brush, lakini ukishika shift then ukiminya herufi B utaona ikiwa ina alternate, inaletwa brush, inakuja pencil, inakuja color replacement, then inakuja mix brush. Kwa ni wewe ambavyo unataka. Kwa hiyo mimi ninapendelea sana ku right click then ku select brush kama hivi. Utaona hapa juu kuna vitu ambavyo vimeweza kupop. Ukiwa katika move tool vinaondoka, lakini uki right click then ukiselect brush vinakuwa vimepop. Sasa vinafanyaje kazi? Twende tukafungue karatasi yetu nyingine. Utasema file, then utakuja hapo utasema new, nafungua tu karatasi yangu nyingine. Sasa nikafungua karatasi ya 1080 au nikaja print nikasema naomba karatasi ya A4 tena nitailaza. Nitaklik hapa nitailaza karatasi yangu ya A4 ili niweze kwenda kukuonyesha baadhi ya vitu. Then nitapunguza resolution kompyuta yangu isipate shida. Naweza nikaweka 70, hamna shida. Then nikasema create. Itafunguka karatasi yetu kama hii. Ikishafunguka karatasi yetu kama hii, tutakuja hapa. Tukija hapa, nitakachokifanya nitakuja katika brush tool, nita right click hapa, then nita select hili brush. Nikisha select brush, utaona ukubwa wa brush ambao umeweza kutokea. Hili duara ndio ukubwa wa brush. Ukiwa umewasha caps lock katika keyboard yako utaona alama hiyo, lakini ikiwa umezima caps lock katika keyboard utaona duara lile. Sasa duara hili ukubwa wake linaongezewa wapi? Hili duara la brush ukubwa wake linaongezewa wapi? Lakini pia linafanyaje kazi? Ndicho ambacho nataka nikuelekeze. Ukisha select brush yako kama hapa, cha kwanza ni kwamba ukiselect hivi vitu ambavyo vimepop, hii ya kwanza ndio brush lenyewe ambalo umeli select hili brush, sawa. Lakini hapa uki left click mara moja zinafunguka hii dialog, manake hapa ndipo pa kupunguza ukubwa wa brush, lakini pia kuselect aina ya brush. Kwa mfano ukipunguza hapa size utaona duara limepungua, lakini kama ukiongeza utaona linaongezeka. Kuongeza size ni kuminya tu hii slider na kuleta upande wa kulia, na ukitaka kupunguza unaleta upande wa kushoto. Mfano tuweke 15, umeona hichi ndio kijibrush cha 15, kidogo kweli kweli. Ukiongeza hapa 120 pixel, basi hili ndio brush lenye ukubwa wa 120 pixel. Lakini pia kama hutaki kutumia hii slider, una uwezo wa kufuta hii namba ukaandika namba yako, labda nataka brush la 500, sawa, pixel. Ukija hapa utaliona huu ndio ukubwa wa brush la 500, lakini mimi naweza nikasema staki hiyo, nataka labda 230, taandika hivi na ili brush litatokea hapa. Then unaweza tu ukaminya pembeni huku pap. Ukishaminya pembeni huku utakuwa umerudi tena katika brush lako, lakini ukileta hapa inakuonyesha ukubwa wa lile brush. Rangi ambayo iko hapa ndio rangi ambayo ukipaint hapa itakuwa ikionekana. Kwa hiyo kwa sababu hapa kuna nyeupe, basi hapa juu inabidi tubadilishe rangi, lakini na uwezo wa kudouble click hapa ukabadilisha rangi. Ila leo pia nikupe elimu. Hapa juu panaitwa foreground.
Sawa, set foreground color, lakini hapa chini panaitwa background color, sawa eh? Kwa hiyo hii ni rangi ya background, lakini hii ni for background. Ukitaka rangi hii ya background ya blue ije juu, unaminya hichi kiji mshale hapa. Unaweza ukakiminya hichi, ukakiminya mara moja kupitia left click pap, ile ya juu itapanda chini na ya chini itakuja juu. Kwa utaminya kama hivi, sawa eh? Itakuwa umeweza kubadilisha. Lakini ikiwa hutaki kuminyaminya hichi, sijui kufanya hivi, utakachokifanya utaminya X katika kibodi yako. Utakuwa unaminya tu X katika kibodi yako, basi itakuwa inabadilika kama hivi. Lakini pia kama pale juu kuna rangi nyeusi, utaminya tu X, itapanda ile ya chini. Lakini hutaki hivyo, unaweza uka double click hapa katika ile sehemu na ukaweka labda rangi nyekundu kama hivi, itakuwa yes. Kwa hiyo rangi ambayo iko juu ndio rangi ambayo itapakwa katika brush letu tulilochukua. Kwa nita right click, nitachukua brush na ukubwa huu wa 200, ngoja nipunguze kidogo. Nitasema nataka ukubwa labda wa 150. Nitaandika pale 150, nitaminya enter, nitashusha hapa. Kwa hiyo napaka hivi mara moja, pap, naminya left click bila kuachia. Kwa hiyo hilo ndio brush langu. Naminya hapa tena, nasema labda naminya X katika keyboard ili ile nyeusi ije juu, pap, then nachora hapa pap. Hilo ndio brush ambavyo linafanya kazi. Lakini pia mdau wangu, ambacho nataka nikuelekeze hapa juu kuna opacities, kuna flow, lakini pia kuna smooth, lakini pia kuna hii alama hapa. Nakushauri sana hii uweze tu kuitoa, usiiweke hii alama. Hii inaitwa brush pressure, unaweza ukaitoa, usistimulate. Twende mdogo mdogo. Kwa hiyo tuko hapa katika brush letu, utachora hivi pap, kama hivi, unachora hivi brush lako. Sasa ukichora mara moja, then ukirudia tena kuchora, unaona brush linachafua ile layer kiasi kwamba tunafuta, kiasi kwamba tumeweza kuweka rangi yetu imekuwa nyeusi kwa kupitia brush. Yani unaminya left click bila kuachia, unachoronga kama vile. Sawa rafiki yangu eh? Lakini utaminya hapa itapanda juu, utachoronga tena, kwa hiyo itakuwa nyeusi, nyekundu juu ya nyeusi. Kwa hiyo kama hivi, sawa eh? Hivi ndivyo ambavyo tunaweza tukapaka katika brush letu kama vile, sawa eh? Okay, itakuwa tumeelewana vizuri. Sasa acha nifungue karatasi nyingine ili nikuelekeze tena kitu kingine. Yes, nimefungua tu karatasi nyingine hapo. Tulikuwepo katika karatasi hii ambayo tumeichafua na rangi nyekundu. Sasa hivi nimefungua tu karatasi nyingine. Ambacho nakwenda kukifanya sasa, nakuja kukuonyesha tuongeze huu ukubwa hapa. Unaweza ukaongeza hapa, ukaongeza ukubwa wa brush kwa ukaminya mara moja hapa pap, utakuwa umechora nyekundu hivyo, rangi kama hivyo. Lakini unaweza pia ukakliki hapa pap, utakuwa umeweza kuchora rangi nyekundu kama hivyo, sawa? Control Z. Utanielewa tu rafiki yangu, hata usijali. Ambacho nitakifanya, mfano nahitaji kuongeza ukubwa wa ili brush, ili duara, maanake ndo brush yenyewe liwe kubwa zaidi ya hivyo, lakini sitaki kuongeza kwa kuja hapa aidha kukliki hii size na kuongeza hii size. Ukiongeza ili duara linakuwa kubwa sana, sawa? Ukiongeza ile size duara linakuwa kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukaandika labda hapa 3000. Labda ukaandika 3000, ukija duara lako limekuwa kubwa kiasi kwamba we hulioni. Duara likiwa kubwa sana inaweka ile alama ya plus, au sometime ukiwa umewasha caps lock inakuwa alama hiyo. Kwa hiyo control Z kidogo, utakliki tu hapa, then utaweka labda, tuweke labda elfu ngapi? 1500. Brush la ukubwa wa pixel 1500. Unaona duara hilo, hiyo ni 1500. Sasa jiulize ukiweka hii namba mpaka mwisho, maana ile duara linakuwa kubwa kiasi kwamba Adobe inakuwekea alama ya plus kwamba ni kubwa, ni kubwa na zaidi brush lako. Kwa hiyo nitafuta mimi ile namba pale, then nitaandika labda brush la elfu ngapi? 1000. Hivi nimeandika 1500, mara ya kwanza nimeandika 15000. Hebu tuandike hapa 1500 x, tuandike tu brush la 900. Hili ndio brush la 900. Okay, kubwa sana pia. Unaweza ukafuta ukaandika labda brush la 700. Okay, la 700 pixel, minya pembeni hapa ili itoke ile, then utakuja hapa utachora mara moja. Pap. Umeona hiyo inavyokuwa hapa, umechora. Sasa chingine ambacho kipo, ukiwa unapunguza hapa kwenye opacities, maanake unapunguza ule mng'ao wa ile brush, yani brush lisiwe na mng'ao mkali, unaona linakuwa halina mng'ao. Mfano ukaendelea kupunguza opacity hapa, unaminya tu hapa na left click bila kuachia, then unaleta kushoto, ukaweka labda opacity ya 18, ukija kuchora hapa inakuwa haionekani ile rangi. Sawa, tujaribu ku double click hapa, tubadilishe rangi, tuweke blue.
Nitaweka blue then nitaminya hapa wakati opacity ipo 18. Kwa hiyo utaona ile rangi inakuwa haikolei, lakini unavyoendelea ku double click katika lile eneo ndivyo ile brush inavyozidi kukolea rangi. Kwa hiyo opacity ikiwa ndogo ukiminya mara moja haionekani, lakini the way unavyozidi ku double click na left click basi inakuwa inasambaa vizuri ile rangi, sawa? Lakini kama utaweka tu opacity 100, una uwezo tu wa kuminya hapa mara moja. Tubadilishe rangi sasa tuweke nyeusi. Una uwezo wa kuminya tu hapa mara moja then kama hivyo, au ukaongeza tena, ukaongeza tena, ukaongeza tena kuminya, utaona brush yako ikiwa inafanya kazi vizuri. Na hivi ndivyo ambavyo watu wanatumia kutengeneza background kwa kupitia brush. Kwa brush ukielewa vizuri, una uwezo pia wa kutengeneza background yako mzuri kabisa kwa kupitia brush. Na hiyo background inaitwa mesh gradient kama hii. Kwa hiyo lengo langu sio hilo. Lengo langu ni wewe uweze kujua kutumia brush. Sasa I think utakuwa umenielewa. Twende tukafungue karatasi nyingine ili tuweze kuelewana kwa uzuri zaidi. Nitafungua karatasi nyingine ya A4. Ikishafunguka nitakwenda kukuonyesha sasa kitu kizuri pia. Kwa hiyo nitakuja hapa nitapunguza ukubwa wa brush. Sasa twende pamoja, napunguza ukubwa wa brush. Tuseme nimeweka brush ya ukubwa huu. Sasa na kumbuka opacity nimekuelekeza. Sasa opacity ukiipunguza, acha nipunguze na flow. Napunguza opacities au opacity naweka 100 then nachora. Pap. Unaona? Ninavyochora, acha nifungue kwanza hapa. Ninavyochora we unaona kama huioni, sio kwamba haionekani, ipo sawa, lakini kwa kuwa opacity flow nimeweka ndogo kiasi kwamba ukichora takiwa urudie rudie. Kwa hiyo kumbe flow ni nini na opacity ni ule mng'ao. Kwa hiyo hebu tujaribu kuweka flow then tuchore. Unaona kinachotokea? Kumbe nini maana ya tafsiri ya flow? Flow ni ile intensity, uzito, mkandamizo wa ile brush yako, ujazo ule wa kutosha inaofanya ionekane. Hebu unaweza ukapunguza opacity then ukachora. Wakati huo umeweka flow labda 100. Unaona? Inakuwa kama vile huoni vizuri. Hebu tuweke rangi nyingine hapa. Okay, tujaribu kuweka rangi nyeusi ili tuweze kuelewana kwa uzuri. Nitakuwa nimeweka rangi nyeusi kama hivyo, then nitakuwa nachora kama hivi. Unaona? Yaani kama vile huoni. Kwa sababu gani? Opacity iko chini. Unaweza ukaweka opacity 100, ukichora unapata kuona. Hebu jaribu sasa kuondoa flow, opacity iko 100. Unaona? Kwa hiyo flow ni ile intensity. Sawa, intensity ndio flow, uzito ule, ujazo. Kwa ukiongeza kidogo pale ukichora inakubali. Punguza opacity kidogo, chora, unaona inakubali, lakini ukiendelea kurudia inakolea, ukiendelea kurudia inakolea, ukiendelea kurudia inakolea kama hivi. Sasa kuna mwingine hapo hajaelewa tofauti ya opacity na flow. Tofauti ya opacity na flow, rafiki yangu, ni kwamba elewa hii. Ukiweka opacity ndogo, mng'ao wa brush yako unakuwa mdogo sana, isipokuwa kama utaendelea kurudia ukiwa unashika left click then unarudia, basi utaona mng'ao ukiongezeka. Kwa mfano, tupunguze opacity, flow tuiache vile vile, opacity labda tuweke 50. Tumechora brush yetu labda hii pap. Umeona? Hapo nachora lakini sijaachia left click, narudia tena pale pale nachora pale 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 pale. Ushanielewa? Pale pale lakini sijaachia left click. Kwa hiyo narudi, naenda, narudi pale pale, sijaachia left click. Sawa? Hiyo ni opacity ikiwa 50. Sasa assume sasa flow yako hii iwe labda opacity iwe 100, flow na yenyewe iwe 50 mfano. Weke hivi hata hivi, hata hapa. Then uchore kama hivi. Umeona? Then rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena. I think hapo utakuwa sasa umenielewa. Maana yake kumbe flow opacity ikiwa ndogo, hata ukirudia katika eneo lile lile uliochora brush ukawa unarudia kuchora pale pale ukiwa umeshika left click, haiwezi ikaongezeka mng'ao wake. Utakuwa mng'ao ni ule ule. Lakini flow ikiwa ndogo, ukawa unachora bila kuachia left click then unarudia pale pale, unaona mng'ao unazidi kuongezeka. Hicho ndicho ambacho tunaweza kukizungumzia katika masuala mazima ya brush. Kwa hiyo opacity ni mng'ao, wakati flow ni ile intensity. Sasa ili opacity ing'ae wakati wewe umeipunguza, cha kufanya Wakati huo flow iko juu, opacity ndogo, ili mng'ao uwe mweusi kama huyu, nini cha kufanya? Chora mara moja pap kama hivi tena, afu achia left click, anza tena upya. Achia tena left click, anza tena upya. Achia tena left click, afu ukishaachia left click, ukija kuanza si unashika tena left click, unaanza. Unaachia tena left click, ukija hapa mwanzo unashika tena left click, ukifika mwisho unaachia, ukijaanza mwanzo tena kuchora unashika tena left click. Ndio unaona sasa ule mng'ao unakolea. Kumbe nini? Wakati umepunguza opacity, ukichora mara moja hivi na left click, ukiwa hujaachia ukarudisha tena kuchora, haiwezi ikaongeza weusi, isipokuwa itakuwa tu inaongeza upana wa ile rangi. Lakini ukiachia sasa left click then ukichora tena weusi unaongezeka, ukirudi tena weusi unaongezeka. Lakini katika flow haiko hivyo. Katika flow iko hivi, mfano opacity 100 then flow iko ndogo 52. Ukichora mara moja hivi kwa umeshika left click, ukifika mwisho ukirudi tena hujaachia left click, weusi unaongezeka. Kwa hiyo kumbe flow ni ile intensity, wakati opacity ni ule mwanga. Hicho ni katika kipengele kizima cha masuala ya brush. Vitu vipo vingi sana vya kuweza kusoma, kazi ziko nyingi sana za masuala haya ya brush. Usichoke mda wangu, hilo ndio ombi langu tu, usichoke ili uweze kupata elimu. Pengine njoo nikuelekeze mfano mwingine katika brush. Unaweza ukaja tena file ukafungua karatasi nyingine. Tutasema labda tunataka A4, then tutailaza A4 yetu, then tutasema create, itakuwa imefunguka karatasi kama hivi. Nini ambacho nakwenda kukuelekeza? Tazama sasa duara lako la brush lilivyokuwa dogo. Unahitaji kuliongeza hilo duara la brush. Unafanyaje? Minya katika kibodi yako, minya caps lock. Kuna zile caps lock ambazo zimekaa kama mabano tu ya kawaida, alafu kuna yale mabano ambayo yamekaa kama vile yamechorwa vizuri, yani kuna yale mabano yaliyosimama yale. Yaani ninachomaanisha ni kwamba katika kibodi chako kuna mabano yako hivi, alafu kuna yale mabano ambayo yako hivi. Sawa? Umeona yale mabano ambayo yako hivi. Wewe tumia haya. Tumia mabano haya. Tumia mabano haya hapa. Sawa? Utatumia mabano haya. Kwa na control Z. Utatumia mabano hayo kuweza kukuza ukubwa. Lile bano la left click, bano la right click, yani bano ule yale okay, acha nitumie kizungu sasa. Zile bracket ambazo ziko, bracket ambayo iko upande wa kulia ile ukiiminya ile brush linaongezeka ukubwa, sawa? Wakati ile bracket ambayo iko kushoto ukiiminya ile brush linakuwa linapungua ukubwa, sawa? Okay. Ukiminya bracket ya upande wa kulia ukubwa unaongezeka, wakati ukiminya bracket ya upande wa kushoto katika kibodi yako brush inapungua. Lakini kama hutaki hivyo, labda huwezi wewe, hutaki maswala hayo, unaweza ukatumia njia nyingine katika kukuza brush. Unaweza ukaminya alt katika kibodi yako, then ukaminya alt then ukaminya left click. Kumradhi, unaminya alt then unaminya right click. Ukishaminya right click unapeleka kulia, unakuwa unaongeza diameter, unaongeza ukubwa wa brush, unapeleka kulia, unaburuza mouse yako kupeleka upande wa kulia. Ukipeleka upande wa kushoto unakuwa unapunguza ukubwa wa brush. Ukipeleka upande wa kulia, wakati huo umeshika alt, rafiki yangu, unashika kwanza alt then unaminya right click, unapeleka upande wa kulia, unakuza brush, upande wa kushoto unaipunguza brush. Lakini ukiwa hapo hapo umeshika alt, ukipeleka juu unakuwa unaongeza hardness, yani ule ugumu wa brush, na ukipeleka juu unakuwa unapunguza ile hardness, ukileta chini unakuwa unaongeza ile hardness ya brush yako. Lakini pia naweza nikakuelekeza njia nyingine rafiki yangu ambayo unaweza ukaitumia ili kuweza kufanya masuala mazuri haya katika brush yako. Sasa katika brush hapa, ukiwa umekuja hapa ume right click, unataka uongeze hardness. Hardness ni ule ugumu wa brush. Ukiklik hii, mfano sasa hivi ukichora unaona hiyo ni hardness. Sawa? Lakini ukiwa umeselect brush pale pale, ukiklik hii then ukipunguza hii, ukichora brush yako inakuwa softness, sawa? Inakuwa na fidha fulani ambayo ndio softness. Ndio nikakuelekeza ukitaka kupunguza hardness na softness ya brush, unashika alt katika keyboard then unaleta ukiwa unaleta juu, ukiwa unaleta chini unaongeza hardness. Unaona pale namba zinavyoongezeka zinaandika hardness, eh?
Afu ukiwa unaleta chini hardness inaongezeka. Wakati huo umeminya alt then umeminya right click, unaburuza mouse kuleta juu na chini, unaongeza hardness. Ukipeleka kulia na kushoto utakuwa unaongeza ukubwa. Wakati ukipeleka kulia unaongeza ukubwa, ukileta kushoto unapunguza ukubwa wa brush lako. I think utakuwa umenielewa sana. Sasa tumalizie katika kipengele chengine hapa cha brush. Tutorial inakuwa ndefu, vitu ni vingi sana vya kuweza kukuelekeza hapa katika brush rafiki yangu. Okay, control Z, control Z. Sasa kitu chengine ambacho kipo hapa katika brush, ukiselect hapa mara moja una uwezo wa kuselect brush. Kuna brush ambayo inaitwa soft round pressure brush. Hii itakuwa ni brush tu ambayo iko soft, lakini ukiright click hapa then ukiselect hii itakuwa ni brush ambayo iko hard. Lakini una uwezo pia kuselect brush mbalimbali. Na unaweza pia kutengeneza brush zako ikiwa we mwenyewe utataka. Sasa nikisema hapa nikufundishe kutengeneza brush yako katika tutorial hii, nitakuwa na kuchanganya au na kusumbua sana. Nitakupa vitu vingi alafu vinaweza vikakuchanganya. Lakini okay, tumesema tutazungumza flow, nimeshazungumza. Lakini pia smoothing hapa acha nisizungumze kwa hivi sasa, lakini na uwezo tu wa kukuambia umeona hii tools, uki right click katika hii tools hapa mwisho una uwezo wa kuchagua umbo lolote. Mfano unaweza ukachagua labda umbo la wavi. Ukiselect umbo la wavi kama hivi, unaweza ukalikuza hapa. Ukishalikuza kama hivyo, una uwezo sasa wa kuja hapa uka right click ukachukua brush yako kama hivi, then ukawa unachora. Kwa hiyo ukichora kote inaweza inatokea. Acha nichukue soft brush, nita select hapa, nitachukua soft brush, nitabadilisha rangi bwana. Okay, nita control Z, then nitakuja hapa una right click, una select kitu chochote. Mfano ukichukua spiral hii una uwezo wa kuikuza, utaminya tu huku pembeni na left click utavuta hivi. Sawa, utavuta hivi. Then ukija hapa uta right click, utachukua brush, utakuwa unachora kama hivi brush yako, sawa? Utakuwa tu unachora kama hivyo brush yako. Okay, unaweza uka control Z kama unaona haijakupa matokeo mazuri. Control Z. Hebu tujaribu hii. Utakuwa ukichora upande mmoja na kote kule inaanza kuonekana. Okay, unaweza uka control Z kama hivyo. Okay, control Z rafiki yangu, njoo tena hapa. Unaweza uka right click. Hapa panaitwa asymmetry, sawa? Unaweza uka right click hapa ukachukua labda mandala. Hii ni tools. Hii ni aina ya umbo ambalo linakuwa unaweza kuongeza segment. Kwa mfano hapa nasogeza hivi, nasema nataka segment 5 mfano. Then unasema okay, zitatokea 1 2 3 4 5. Unaweza kuikuza hii, sawa? Utaikuza kama hivyo. Then utakuja hapa, uta right click, utachukua brush yako, unaweza ukaipunguza ukubwa kama unaona ni kubwa, ukaweka kama hivi, then ukawa unachora. Unachora tu mara moja. Unaona zenyewe zinaongezeka. Unachora mara moja. Kwa hiyo katika brush kuna vitu vingi sana rafiki yangu, kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo ukachora kama hivi, ukawa tayari wewe ushapata background yako mzuri. Mtu akaanza kuuliza imekuwaje, kachoraje hii bwana, ka download. Kumbe wewe umetengeneza tu kwa kupitia brush. Turudi hapa katika brush. Kwa hiyo unaweza ukawa umetengeneza background, unaweza pia uka right click tena ukachagua tena labda mandala ile, ukasema sasa hivi labda pia nahitaji pande 6 mfano, ukasema tena okay. Then ukaja hapa uka double click hapa, ukasema labda hivi sasa, kwanza inabidi useme okay kile ambacho umekiweka, then uta double click hapa, utaweka labda rangi fulani ya blue, then ukija hapa utachora tu mara moja, tupunguze ukubwa, utapunguza ukubwa, utachora mara moja, utaona na zenyewe zimeweza kutokea. Sawa, utachora na huku unachora tu mara moja rafiki yangu, kwa unaona vimetokea. Kwa hiyo unaweza ukawa umeshaanza kupata background yako nzuri, ukaja hapa ukaklik mara moja ukapunguza opacity ya ile background. Opacity ni mng'ao, kwa hiyo unaweza ukapunguza opacity hapo, sawa? Au ukaminya hapa mara moja pap, ukawa umeongeza layer. Then ukishaongeza layer ukaja hapa ukamwaga hivyo. Ukishamwaga ile rangi ya blue kama hivyo, ukaja hapa ukaminya mara moja katika ile rangi yako uliyoongeza, ukawa unaipunguza opacities. Kwa ukawa umetengeneza background yako mzuri kama hiyo, ambayo unaweza ukaanza kufanya masuala yako mazima ya designing. Jina langu ni Nasibu Khan. Kuna vitu vingi sana katika masuala ya brush. Hapa tumezungumzia brush tool moja, kuna pencil, kuna color replacement brush, kuna mixer brush na vitu kama hivyo. I think kwa uchache vitu ni vingi sana katika brush hapa. Nikisema nianze kuzungumza hapa, Vitu vitakuwa vingi sana. Kwa hiyo kuna pencil tool, kuna color replacement brush, kuna mixer brush. Vyote natarajia kuja kukuzungumzia katika tutorial hii. Ndio maana napendelea sana kukuambia usipeleke mbele, kwa sababu kuna vitu nitakuwa navigusa kila ambavyo ni vingi, kwa sometime nyingine pia na visahau vingine vya kukuelekeza wewe. Kwa na sahau. Natamani kukuelekeza pia hapa katika blending option ya brush, lakini nahofia sana nitakuchanganya. Kwa hiyo kwa mfano, acha nikuonyeshe kitu. Nitakuja kukuelekeza, hii inaitwa blend option ama blend mode. Nitakuja kukuelekeza hiyo ni ipo katika syllabus yangu ya tutorial hii, ipo blending mode. Nitakuja kukuelekeza, lakini kwa sasa acha nikugusie tu kidogo. Kwa mfano, labda umefungua hapa karatasi nyingine, umesema open, then ukafungua labda karatasi nyingine. Usichoke muda wangu, tupo katika kujifunza. Utasema create, itafunguka labda karatasi nyingine mfano. Sasa assume wewe ume right click hapa ukachukua brush yako, then ukasema ukubwa, ukaongeza kidogo ukubwa hapa rafiki yangu, kama hivi, ikawa iko hivi. Sasa hapa katika mode, ukiwa umeselect brush, kuna kitu kinafunguka kinaitwa mode. Hakipo hapa kwa ajili ya bure bure tu, kwa hiyo kipo hapo kwa ajili ya lengo. Utapunguza kidogo flow, unaweza ukapunguza ule intensity, then ukaja hapa ukasema labda a difference, ukaselect neno tu difference. Sasa hapa ukaweka nyeusi hapa juu. Ukishaweka nyeusi, unauliza sasa difference ya nyeusi na nyeusi ni nini? Kwa utachora mara moja mfano nyeusi, pap. Ifungue kwanza layer yako, chora mara moja nyeusi. Mbona haitaki kuchora? Ni shida nini? Iko shida? Shida iko wapi? Aha. Nini iko shida? Mbona haichori? Okay, cha kufanya kwanza, hebu njoo select tena brush. Nimetoka tu pale kwenye brush, select brush. Then kabla ya kuweka chochote katika mode hapa weka nyeusi, sawa? Then chora mara moja. Labda hapa mara moja, pap, imeweka nyeusi, si ndio eh? Imeweka nyeusi, chora tena, imeweka nyeusi, safi. Then njoo hapa, minya mara moja, then weka difference. Sasa hapa wacha nyeusi. Sasa Adobe Photoshop inajiuliza utofauti wa nyeusi na nyeusi ni nini? Difference is tofauti. Kwa hiyo unaulizwa utofauti wa nyeusi na nyeusi ni nini? Kwa hiyo ukichora tena nyeusi unaona kama vile haikupi matokeo mazuri ya kile ambacho wewe umeweza kukitarajia. Unaona kama haikupi matokeo mazuri ya kile ambacho umekitarajia. Kwa mfano, kumbuka hapa nimeweka difference. Sasa hapa acha niweke blue mfano. Kwa hiyo nimeweka difference. Kwa naiuliza Adobe, kati ya brush nyeusi na brush ya blue utofauti wake nini? Inaniambia chora, utauona utofauti. Kwa ukichora unaona ala, mbona kunatokea mambo mengine. Unajaribu tena kubadilisha labda rangi, unaweka labda rangi nyekundu pale, then unachora tena, unaona. Kwa hiyo sometime unachora, kumbuka umeweka rangi nyekundu tu, unaona inakuletea mambo ambayo we unaona absolute nini, marvelous, fantastic. Kwa sometime unaweza ukatumia, tuweke nyeusi tena, kwa unachora, unaweka nyeusi, unachora nyeusi imekataa. Okay, una double click tu, unajaribu kuweka rangi nyingine hapa. Na kompyuta nadhani imekuwa nzito pia, kwa unachora kama hivi. Kwa sometime brush hii inaweza ikatumika kukutengezea marvelous background kama hiyo. Rafiki yangu, kuna vitu vingi sana hapa katika swala zima hili la brush, lakini ridhika na hichi kidogo, mambo yataweza kuwa mazuri. Tukutane katika tutorial nambari 16 ambapo pia pengine naweza nikagusia brush kidogo au nikaendelea na vile vipengele vingine ambavyo nimeweza kukugusia, labda pencil tool, color replacement, lakini pia pamoja na mixer brush. Langu jina ni Nasibu Khan Emani from Tai to C. I'm the CEO of the Safe Hand Graphic Designer. Karibu sana, lakini pia unaweza ukawaalika wengine waweze kuja kujipatia mafunzo haya. Kama utakuwa umefarijika sana, tumia 0655251178 kuweza kuwasiliana nami. Sina la ziada mpaka kufikia hapo. Bye bye.